Mmea tunategemea kwamba ule mmea utakapokuwa umeota, sehemu ambayo umeota ikiwa ina rutuba, ina maana madini yanapatikana kwenye udongo. Lakini tunaona kwamba kufuatana na jinsi watu wanavyolima, kuna mambo ya mvua, vinahamishwa, vinatoka hapa, unakuta kwamba tena hata ule mmea saa nyingine umelimwa hauna yale madini ya kutosheleza. Kwa hiyo inategemea na hali halisi ya sehemu ambapo yamelimwa. Kwa hiyo tunasema kwamba inapatikana, lakini vyakula ambavyo vina madini chuma kwa wingi zaidi ni vyakula vile vya jamii ya nyama, nyama za aina zote, yaani kiasi kwamba leo hii mtu akiwa na upungufu, kinachotakiwa kushauriwa ni kujikita zaidi kwenye kula nini? Nyama. Lakini licha ya nyama, inapatikana pia kwenye mimea, mboga mboga hizi tunazokula. Lakini sio kila mboga ina madini chuma kwa wingi. Kuna kama vile matembele, majani ya maboga, kunde, majani ya kunde yenyewe, hizi mboga spinach zina hiyo madini chuma kwa wingi zaidi. Kwa hiyo lakini tunachosema kwamba huyu mama mjamzito akiwa anakula chakula hawezi akasema mimi hizi ndio nakula ndio zinazo. Tunachokishauri ni kwamba mtu ale vyakula mchanganyiko, kwamba asubuhi nimekula majani ya maboga, mchana nimekula tembele, jioni nimekula mchicha. Kwa hiyo ukiwa unakula vitu vyakula mchanganyiko mchanganyiko, zile mboga zinazopatikana katika maeneo yako, moja kwa moja utakuwa unakutana na hivyo vitu. Ndio maana tunaendelea kujenga tabia ya watu kula vyakula mchanganyiko. Kuna watu ambao wamezoea, mimi lazima ugali nile na mlenda. Yaani yeye ni kila siku mlenda mlenda mlenda, lakini kumbe kuna mboga nyingine ambazo tunaweza tukazifanya nini, tukazibadilisha. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana inapatikana huko, na vile vile hii folic acid ambayo tunasema ni vitamin B inapatikana pia kwenye mboga mboga zote, matunda na hizo majani ya nyama inapatikana. Nikisema nyama ni nyama za aina zote. Inapatikana pia kwenye mayai, inapatikana pia kwenye maziwa, inapatikana kwenye vyakula vya jamii ya mikunde. Ikimaanisha jamii ya mikunde inamaanisha choroko, maharage, kunde zenyewe, mbaazi, vyote vinapatikana huko. Kwa hiyo tunaona hivi vitu ni vitu ambavyo vipo kwenye chakula, lakini inawezekana kwa namna moja maeneo ambayo imelimwa hususan hivi vya mimea, inawezekana ile ardhi haina rutuba ya kutosha kuweza kutoa vitu kama hivyo. Na tunaona katika hiki kipindi cha ujauzito huyu mama mahitaji yake yanakuwa yanaongezeka, sio mama wa kawaida tena. Na saa nyingine inawezekana wakati anapata ujauzito hakuwa kwenye hali nzuri, ndio maana tunasema kwamba waende kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kabla ya kuupata huo ujauzito ili waweze wakaelimishwa zaidi. Kwa hiyo ndio mwisho wa siku serikali iliona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha hiyo huduma ya kutoa hiyo kwa kupitia hivyo vidonge, ambapo wanapata hivyo vidonge vipo vimeunganishwa kwamba hiyo folic acid pamoja na madini ya chuma iko kwa pamoja. Kwa hiyo mama inawezekana hakuanza mapema, lakini tunashauri mama anapojigundua kwamba yeye ni mjamzito, sio mama peke yake, na baba. Tunajua na wababa wanatusikiliza. Unajua kipindi cha ujauzito saa nyingine kinakuwa na mabadiliko mbalimbali. Kwa hiyo huyu mama anahitaji msaada wa karibu zaidi. Wamama wasisubiri mpaka mimba inapokuwa kubwa inaanza kuonekana ndio aweze kwenda kliniki. Anatakiwa awahi kliniki mara tu anapojigundua kwamba yeye ni mjamzito ili aanze mapema. Tukiangalia kwa mfano madhara ya hii folic acid, tunaona ni kitu kidogo sana. Unaambiwa swala la madini na vitamin ni vitu vinavyohitajika kwa kiasi kidogo sana katika miili yetu, lakini kazi yake ni kubwa sana. Yaani unaweza ukajikuta umekosa ukasababisha matatizo. Tukiangalia folic acid ni muhimu sana katika kipindi cha awali, sio baadaye sana. Baadaye ni kwenye masuala mengine. Kwenye suala la ukuaji wa mtoto ni kipindi kile cha miezi 3 ya mwanzo.
Ya mwanzo.
Yaani kama akiwa amekosa akawa amemaliza hiyo miezi 3, sio rahisi kama kumeshatokea madhara. Tunaona kwamba kuna watoto ambao wanazaliwa na vile vichwa vikubwa. Ile sio kwamba ni kitu kimetokea wapi, inatokea kwamba ni upungufu wa hayo madini ya folic acid. Watoto wanazaliwa na mdomo sungura, kama mmeshawahi kusikia au kuona, na wazazi wanaendelea kuteseka. Wengine wanazaliwa na hivi vichwa vinakuwa wazi maeneo haya, wengine wanazaliwa na shida kwenye mgongo, Pia mgongo wazi unakuwa mgongo wazi.
Mgongo.
Ni hiyo folic acid, ni vitamin B9, kitu ambacho kingeweza kupatikana kwenye chakula. Haya, ukuweza kupata kwenye chakula inavyopaswa. Je, uliwahi kliniki mapema? Je, ulizingatia kutumia?
Unajua swala la kutoa, sisi tunasema utoaji wetu ni kwa 96%. Lakini swala la matumizi ukija kwa wamama, na ndio kitu ambacho kinanifanya nije hapa leo hii, ni kwamba matumizi wanapofika huko majumbani hawatumii, wanavihifadhi. Hata tafiti zinapokuwa zinapita, inaonekana kabisa kuna mtu anaambiwa hebu leta, anayabeba, anayaleta, ameshakuwa meusi. Kwa hiyo analeta, ina maana kwamba hawatumii kwa sababu ya imani mbalimbali. Yaani imani ukianza kuwasikiliza, wana maneno mengi ambayo wanaongea. Lakini tukubali tu kwamba kwa sababu tunaona madhara yanayojitokeza na kwa sababu mtu ukiwa pembeni huwezi ukajua, lakini wale waliopo hospitalini na tafiti zinazofanyika wanaona kwa uhalisia nini kinacho kuwepo, na haya matatizo bado yanaonekana. Inawezekana tunaona kwa udogo sana, lakini yanatokea, na akishatokea kwa mtoto huyu, mtoto hawezi akawa tena mtoto wa kawaida.
Natamani umueleze huyu mama mjamzito pengine sasa hivi ambaye anatusikiliza au anayetarajia, sababu umesema maandalizi yanapaswa yaandaliwe miezi 3 kabla, kwa wale ambao tumepanga. Mogera yuko na shemeji pale, tunatarajia tupate mtoto mwakani mwingine, mwezi wa ngapi pengine tuwe tayari.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu na sisi, mimi Mogera hapa ni kina baba, tunatambua. Tumekuwa tukizungumza na wenzetu, wakati mwingine anambia bwana, nimekwenda kliniki, nimekutana na pengine amekutana na mzazi mwingine, anamwambia mimi bwana vidonge vile nikiwa na vimeza vinanisumbua, au sipendi tu kuvimeza.
Ndiyo.
Mpe kwa lugha ya rahisi, ni vidonge gani ambavyo unapovizungumza hivi? Maana inawezekana sasa hivi tunazungumza ndio hivyo ambavyo alitakiwa avimeze asubuhi, lakini hajameza.
Sawa kabisa. Kwanza nitake kusema kwamba kitu ambacho tunatakiwa kushauri, kwa sababu wale wamama wanapofika kliniki pia wanapewa hiyo elimu na vile vidonge pia huwa vina maelezo yake. Ukila kwenye kama haujala chakula, vina uwezekano wa kuchefua yule mama akaweza kutapika, na ndio maana mara nyingine wanaelimishwa kabisa kwamba baada ya kumwambia tu ule umeshiba, watu tunaamua kurahisisha kwa lugha nyepesi, ule wakati unaenda kulala, tukitegemea kabisa mtu anapoenda kwa kulala tayari alishafanya nini, alishakula.
Alishakula.
Kwa sababu wengi wanakujikuta kwamba wanakutana na hiyo hali, na vile vile hali ya ujauzito, mama wengine wanaweza wakatapika kipindi chote cha ujauzito, lakini kama hata anatapika kipindi chote cha ujauzito, sana sana tunawaambia kwamba usile ukashiba, kula milo midogo midogo. Yaani asile kama kawaida vile alivyokuwa amezoea kwamba mimi nikiweka ugali hapa hadi niumalize. Unakula milo midogo midogo mara nyingi zaidi, ili kuweza kuzuia ile hali kwamba nikisikia ile hali ya kutapika tu vinatoka vyote. Kama hujashiba sana, ina maana hata ukisikia ile ya kutapika inaweza ikaja tu, lakini usitapike.
Usitapike.
Lakini ukiwa umeshiba kabisa, ile ya kushiba ni rahisi kutapika na kutoa kila kitu. Lakini hatuhamasishi kwamba mama aache kumeza vile vidonge, ameze usiku wakati wa kwenda kulala. Ina maana hata hicho kichefuchefu kikija hataweza kukisikia. Ni kweli kabisa. Moja ya maudhi mojawapo ni kwamba vinasababisha kichefuchefu endapo utakula kabla haujala kitu. Vidonge tunavyoviongelea vinakuwa vina rangi nyekundu. Ni vidogo tu, vina rangi nyekundu ambavyo vinapewa kliniki. Wamesema kwamba mara nyingi kwa lugha nyepesi, hata watamki kwa hii lugha, nimesema hivyo kwa sababu ya Kiswahili, wanaviita fefo. Hata wamama wanaelewa kabisa fefo. Ikiwa ni muunganiko wa hiyo FA ni ferrous ambayo ndio madini chuma, FOL ni folic acid ambayo ndio vitamini B9 au folic acid, tumeamua kutoa tukawa hivyo. Kwa hiyo hapa ni swala tu la madini pamoja na vitamin, inatolewa kwenye kliniki ya wajawazito mama anapoenda. Kwa hiyo hili lisiwe la mama tu, hata baba anahusika kumuuliza mke wake, mama umeenda kliniki? Kwa sababu lazima akienda kliniki atapewa. Umepewa? Ndio, za kutosha. Baba naye aweze kumfuatilia yule mama, hata ikiwezekana wewe unamuona kabisa ana meza, ili uweze, kwa sababu mtoto
Visije vikawa vinapungua alafu kumbe vinaishia jalalani.
Kwa sababu huyu mtoto anayetengenezwa ni mtoto wenu nyie wawili. Hii huwa haina mtu na uwezo. Isije ukasemekana hivyo ni vya watu ambao labda hali yao ya uchumi ipo chini. Hapana, yaani ni kwa watu wote, kwa sababu kwanza hata hujapima haujui, kwa sababu hiki ni sawa na chakula ambacho tumeingiziwa kwa mfumo huu, havina madhara vikizidi sana sana, inaenda kukupa Faida zaidi wewe pamoja na mtoto na baba. Utajikuta unakuta mama ambaye ujauzito wake unakuwa mzuri. Tukiangalia kwamba kwa mfano madini chuma yakipungua, huyu mama yani hatakuwa kipindi chote sasa ni mgonjwa, wakati ujauzito sio ugonjwa, lakini anakuwa mgonjwa kwa sababu hewa ya oksijeni haitakuwa inaenda vizuri, yani muda wote anajisikia amechoka, yani kila muda anajiona kwamba yeye hayuko salama.
Sio ugonjwa.
Na vile vile huyu mama anapokuwa hivyo hivyo anachoka, ukae ukijua kiumbe kilichoko tumboni hakiwezi kukua kama inavyopaswa. Mwisho wa siku ndio tunaweza tukaisia mimba nyingine zinaharibika kabla ya wakati, unasema tu imeharibika, kumbe inawezekana imeharibika sababu iliyoipelekea imeona mimi hapa sihitajiki, ngoja niondoke. Ehe, kwa sababu ukuaji unakuwa sio mzuri, kwa hiyo inasababisha kwenye lile kondo la nyuma mtoto anaenda kujiachia. Kwa hiyo inakuwa mtoto anazaliwa kabla ya wakati ambao tunakuwa sio kiumbe sahihi pia.
Anajiachia.
Na vile vile watoto wanaweza kaja wakazaliwa na uzito pungufu. Mtoto akishazaliwa na uzito pungufu ambao tunasema chini ya kilo 2.5, tayari ni tatizo kwa huyu mtoto, umeshamwachia.
Ambao sasa hivi tuna hao watoto na linazungumzwa sana. Sawa.
Labda pengine mtaalam, wakati mwanzo ukizungumza ukasema kwamba kuna wengine wanaingiza imani kwamba kuna imani labda inakuwa hivi na hivi. Sasa hii elimu inatolewaje pengine kwa wenzetu watu wa afya hasa wanapokwenda kliniki, au ndio ile tu kwamba nimekuandikia katafute hivi au chukua hivi ukameze, au kuna hamasa ambayo pia inatolewa kuwafanya waone umuhimu zaidi katika hili?
Kwa kweli ni kitu ambacho tunapigana nacho katika watoa huduma wa afya wote ambao wapo kwenye kliniki zile. Ni wajibu kabisa anapompa huyu mama, huyu mama hana uelewa, kwa hiyo anabidi kumwelewesha kwa ukaribu, hususan yule anayeanza na baadaye anapokuwa anarudia pia ni vizuri kukaa naye kumwelewesha. Unaweza kuelewesha ile ya jumla wanapokuwa wamekuja pale kwa pamoja, na baadaye mmoja mmoja unapokuwa unampa, kwa sababu unajua ujauzito pia kila mtu ana jinsi unavyokuja. Kwa hiyo ina maana ni vizuri kuendelea kuwavumilia. Unaweza ukafika pale hata ukamuuliza mama, unajua umuhimu wa hii? Anakwambia mimi sijui, wamenipa tu. Umeona eh? Kwa hiyo hautakiwi kukasirika, unatakiwa uanze tena upya umweleweshe. Yaani mteja anapofika ina maana ni kumchukulia kama mtu mpya. Na vile vile kwenye ngazi zetu za jamii kwa sasa hivi tuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii pia wana jukumu la kupita kwenye kaya kwa ajili ya kuendelea kutembelea wamama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 pamoja na mambo mengine wanayofanya mengi. Lengo ni kuendelea kunyanyua huu swala zima la matumizi ya hivyo vidonge pamoja na ulaji wa huyu mama kipindi chote cha ujauzito na kumwelezea kuhusu kipindi cha kujifungua iweje, maandalizi. Kwa hiyo ili kuendelea kupata uzazi ambao ni salama. Na kwa sasa hivi pia tumeanzisha kitu ambacho kinaitwa siku za afya na lishe. Sijui mtakuwa na nyie mmesikia au bado hamjasikia.
Siku za afya na lishe.
Ehe, za mtaa kwenye kata zinafanyika. Yaani katika hizo siku wanafika wanajumuisha huduma mbalimbali. Yaani ni siku ya huo mtaa wenyewe wanavyofanya. Kwa hiyo elimu mbalimbali zinakuwa zinatolewa hapo ili kuendelea, wanaweza wakapewa wananchi fursa ya kuuliza maswali mbalimbali pia. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunaamini pia, na ndio maana hata tunajitahidi tunasema tuje kwenye vyombo vya habari. Inawezekana wengine wa baba pia kwenye zile siku za afya na lishe kwenye kata zao hawafiki. Inawezekana kwenda kliniki kumsindikiza mama naye hafiki. Mama naye akishaambiwa tena huko hata haji kumhadisia baba, anakaa nalo. Kwa hiyo baba anakuwa hajui. Sasa tunatamani yule mtu ambaye yupo pia na huyu mjamzito awe ni mtu wa kumkumbusha, akae naye karibu. Yaani uone tu kama hata utakuwa na kierere unamfuatilia, aseme mbona huyu ana kierere, mbona ananifuatilia, kwani yeye ndio kabeba mimba? Sawa tu. Lakini lengo sisi tunamlenga nani? Mtoto. Mtoto huyu akiathirika ni janga kwa taifa.